Welcome to Heavenly Breath TV.
Revelation ndio inafanya mtu anakuwa quickened. Revelation ndio commodity inafanya mtu anakuwa quickened kufanya kitu ambacho hiyo revelation imemsukuma kwa hiyo kitu. Ukipata revelation yoyote katika scripture, revelation ndio key, the starting point. Unaweza soma neno na limefungwa, mpendwa, hauna revelation ya kwamba hili neno linamaanisha nini. So revelation ndio key, inakuquicken ama inakuuisha ama ndio inakustart, inakuamsha kufanya kupractice faith. And when you are practicing faith, ndio unaanza kuona the results or the outcome ya hiyo faith ambayo umepractice. Bible sema, if any man be in Christ, is a new creature. All things have passed away, and behold, all things are new. Now, how do you become a new creature if you are in Christ without doing anything? You have to do something. Praise the name of the Lord. You have to believe and you have to know what hiyo neno linamaanisha nini. What do you supposed to do? Because mpendwa, vitu hazifanyiki tu kwa sababu umeokoka. Kama vitu zingekuwa zinafanyika kwa sababu umeokoka, watu wengi sana wangekuwa wako mbali kwa sababu tu ya kuokoka. Praise the name of the Lord. Nataka kuzungumzia kuhusu travailing for spiritual success. Travailing kwa kuzaa vitu, kuzaa mambo. Maana kuna watu wengi ambao wako na mimba za kiroho, wengine wameabort hata bila kujua, wengine zimepita muda. Praise the name of the Lord. Mpendwa, kama umeokoka na wewe ni mwana wa Mungu, you have capability to carry great things in this kingdom. Ukitafuta Mungu vizuri, you will build a capacity ya kubeba maono makubwa. A capacity. Ni mtu ambaye Mungu alipatia maono how to vile kujenga tabernacle of God. Ni mtu ambaye alikuwa na capacity ya kucarry the vision of how to build a tabernacle. How to build. Bwana asifiwe sana. A covenant box, vile anaweza akatengeneza a covenant box ambayo ndio ilikuwa inabeba the presence of God. A covenant box ilikuwa inabeba the presence of God. Na hiyo covenant box si ati ni malaika walikuja wakajenga, ni Mungu alipatia Moses vision how to build it. Praise the name of the Lord. And Moses was a man like you and me. Na alikuwa anaishi hapa katika universe, katika earth, katika planet earth, na Mungu akampatia vision how to carry, how to make a covenant box ambayo inabeba the presence of God. Ni mtu ambaye aliumba. How did it happen? The man Moses alitembea na Mungu mpaka akapata capacity ya kuona ile vision ya kutengeneza presence ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, ukiokoka na uishi maisha ya utauwa na uishi maisha ya Ukristo, you are not limited in any way. Hauwezi kuwa limited. Unaweza kuwa na vision ambayo hiyo vision itakuja kusaidia generation mzima. Na for your information, hata ukiona wale watu wana manifest Mungu, hawakuwa na kitu cha kuboast. Paulo anasema we don't boast in flesh. Hawakuwa na vitu ambazo zingewasababisha waboast waseme ya kwamba mimi nilikuwa na hiki na kile na ndio kilisababisha nifikie hiyo point. Kitu ambacho alikuwa nacho, alikuwa amekifanya kuwa msaada wake mwanzo na mwisho, ilikuwa tu Mungu. Mungu peke yake. Mpendwa, ukiwa na commodity inaitwa Mungu peke yake, na ujue how to honor the principles of God, ujue how to hear the voice of God, hakuna kitu hauwezi fanya hapa duniani. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. So na watu wengi sana tumeahidiwa mambo makubwa katika Bible, na mambo haya ndipo yafanyike, lazima kuna journey of travailing ama kilio fulani cha kiroho ambacho mtu anapaswa kufika na akue sasa akona anaona upungufu wake na akona upweke fulani katika ulimwengu wa kiroho, upweke, uhisi upweke fulani katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba mambo fulani hayajakamilika katika maisha yangu, ama jambo fulani halijakamilika katika maisha yangu. Sasa ninataka niangalie Ni njia gani, strategy gani Mungu anisaidie, ni strategy gani ambayo nitatumia kukamilisha hili jambo. Kwa maana hata mama akiwa na mimba hawezi akakaa tu kwa nyumba alafu angojea siku ikifika miezi 9 nitajifungua. Kuna practices ambazo huyo mama huwa anafanya. Ningependa huyo mlango ufungue tafadhali. Kuna practices ambazo huyo mama huwa anafanya ili ya kwamba akafike katika kiwango cha leba na akajifungue salama bila tashwishi. Praise the name of the Lord. Huwa anaenda clinic anafanyiwa check up. Si ni kweli? Huwa anapewa ushauri na madaktari vile anaendelea. Sometimes mpaka wanapima mtoto kwa tumbo, wanakuambia ni mtoto kijana ama mtoto msichana. Wanamfanyia scanning. Lakini Wakristo wengi wanataka kubeba mimba lakini hawataki kufanyiwa hizo procedures. Anataka tu ifike siku na hazae haraka. Na mpendwa, kubeba mimba iko na uchungu wake na iko na gharama yake. Kila mimba ambayo imebebwa iko na gharama yake. Ukistudy katika wanyama, iliweza kuelewa ya kwamba kuna mnyama anaitwa chameleon. Nilisikia akijifungua huwa anakufa. Praise the name of the Lord. Akijifungua huwa anapasuka, anakufa na mtoto anaendelea na maisha. Sijui kama ni kweli ama ni uongo. That is the cost of giving birth. Praise the name of the Lord. Ati akibeba mimba anaanza kuhesabu siku zake. Najua kama wanazaa na miezi 2, ikifika miezi 2 yeye maisha yake anajua automatically hataendelea kuishi. Praise the name of the Lord. That is the cost of giving birth. Na vile tu mambo inafanyika, hata ukienda labor room kule umuani utastuka, utaona mama analia, wengine wanashika miti, wengine wanalala chini. Yani wamepewa full space ya kuexpress their labor, kuexpress uchungu wao. Mwingine analala kwa sakafu, anainua miguu juu. Hakuna mtu anamuuliza kitu because wale madaktari wanaelewa lazima ifanyike hivyo. Anaelewa hakuna njia nyingine ya kuexpress labor yake. Hata kama utaact kama wazimu utoe nguo zote, hakuna mtu atakuuliza kitu. Maana wale nurse wanaelewa ya kwamba lazima tu ifanyike hivyo ndio mtu a produce. Praise the name of the Lord. Na ni utungu sana, ni uchungu sana ambao ni kipindi fulani ambacho ni cha uchungu sana ambacho mtu anapitia ili ya kwamba produce. Praise the name of the Lord. Vile vile katika ulimwengu wa kiroho imekuwa designed like that. Ni watu ambao wanajua kitu ambacho wanafanya, ambao wanabeba, wanakuwa na labor spiritually. Watu ambao wanajua kitu ambacho wanangojea. Watu ambao wanajua they are calling, they are calling. What is your calling? How high is your calling? Mwito wako ni mkubwa kiasi gani? Na leba yako naye ni kubwa kiasi gani? Show me your calling and I will. Nionyeshe your labor na nitakuonyesha mahali unaenda. Bwana asifiwe sana. Kama hauna uchungu wa mwito wako mpendwa, hakuna mahali unaenda. Nilikwambia last Sunday ya kwamba hakuna haja ya kuweka mtu kwa oxygen 3 days na unajua huyu mtu ameshakufa. Bwana asifiwe sana. Alafu naendelea kupapasa familia yao wakiendelea kuweka pesa kwa account. Ati we are trying our best. Unajua huyu mtu ameshaenda. Akitolewa hiyo mashini hivi, kufu dead. Bwana asifiwe sana. Unajua Bible vile iko, mtu mwenye aliandika Bible si hata aliandika tu kwa haraka haraka juu. Bible iko na kala mbili, black and white. Bwana asifiwe sana. Black and white. Kuna giza na kuna mwangaza. So yani we call, yani hakuna kitu imefichika, tunaita ukweli ukweli na uongo uongo. Bwana asifiwe sana. Kama unanionyesha leba yenye unaleba siku ya leo, ile bidii yenye uko nayo, ile kilio uko nayo kwa sababu ya kutafuta haki, ile kuwekeza unawekeza kwa sababu ya kutafuta Mungu, nitakuonyesha Mungu, kesho yako iko namna gani. How is your tomorrow? Because your tomorrow depends on your today. Your tomorrow depends on your today. Leo kweli imeshafika, kuna vitu huwezi badilisha leo kwa sababu imeshakuwa hivyo. Lakini kwa sababu ya leo kuna vitu ukifanya leo, kesho inaweza badilika. Bwana asifiwe sana. Kama leo yako imekuwa siku ya kuhuzunika, ama siku ya kuregret, ama siku ya kulalamika, ama siku ya kuvunjika moyo. Ni kweli hiyo hatuwezi badilisha, imeshakuwa hivyo. Naweza ita Roho wa Bwana akufariji. Lakini make sure ya kwamba you are building your tomorrow on today so that your tomorrow tena usikuwe umevunjika moyo. Kuna mtu alisema mahali kamsemo na nikafuatilia kwa kamsemo nikaona nika ukweli. Ati wakikudharau leo, anayekudharau leo, kesho usipojikaza atakudharau kabisa. Sijui kama umenipata. Anayekudharau leo, kesho usipojikaza atakudharau kabisa. Unajua watu wanajua kusema tu anayekudharau leo kesho atakusalimia kwa heshima. Utakuwa umefanya nini akusalimia kwa heshima? It depends. It depends. Hiyo kesho utakuwa umefanya nini ndio akusalimie kwa heshima. Si kuna watu walidharauliwa kutokea miaka wakiwa wadogo mpaka wakizeeka kama bado wamedharauliwa. Unajua labda hujaona wazee, hujakaa na watu wenye wamepeleka peleka umri, hujajifunza kwa watu wengi. Bwana asifiwe sana. It's mpendwa, wakati huu ambao tuko ni wakati wa kanisa kutravel, kulilia Mungu, kutravel, kutafuta. Mahali tulipotelea, tulitupia ambao ni wapi kama kanisa? Ni wapi tulipotelea? Ujiulize, uulize Mungu, ni wapi nilipotelea katika maisha yangu? It's a painful exhortation necessary to achieve satisfying goals. Ni painful. Bwana asifiwe sana. Travailing is a painful exhortation. A painful. Ukisikia mtu akisema ya kwamba ata fast siku 30, it's a painful exhortation. Si ati ana fast kwa sababu ni leisure. We are not just fasting because it's a leisure, ama kwa sababu ni kitu tunapenda kufanya, but tunaamua ni heri tupitie hiyo painful exhortation, but after some times tutaanza kukula matunda. Ukisikia mtu anaomba 3 hours, 4 hours, usifikirie praying 4 hours is a joke. Ati ni kitu ya enjoyment, ni kama kunywa Coke hapo na ama Fanta na chips. It's not like that. Si ati kama kula chips na kuku. Ati ukisikia mtu anasema ati ukeshe ukiomba uende kwa maombi ya usiku, ukeshe ukiumwa na umbu. Usifikirie hapo ni mahali pa kwenda ati kufanya mzaha. We are just ni travailing fulani ambayo unakuwa equipped na spiritual materials ambazo zitakuwezesha kesho ucultivate katika ile land Mungu atakutuma. Watu wengi wanataka Mungu awatume katika land. Mungu awapatie shamba kubwa, waanze kufanya ukulima hapo, na hawajakuwa spiritually equipped. Hawajapewa kitu chochote cha kufanya hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Unajua hata ukipewa kampuni kubwa umanage na una equipment ya knowledge equipment ya kumanage hiyo kampuni, unaweza iangusha na hata wewe mwenyewe ikuue. Kazi inaweza kuua. Kwa sababu ukienda kwa ofisi hujui kompyuta inaashwa namna gani, inaoperatiwa namna gani, stock inahesabiwa aje, inapangwa aje kwa kompyuta, haujui price list inawekwa namna gani. You don't have all that knowledge. Haujui macustomer kuwapata mnawapata aje, haujui advertisement mna advertise namna gani product zenu. Na umepewa kampuni ya 200 million umanage. Will you manage it? Utamanage kweli? Kama kibanda ya mboga ya shilingi 10,000 na kushinda kumanage, shilingi 3,000 na kushinda kumanage. Unaambia Mungu akupatie kampuni ya milioni 20. You don't have equipment. Na equipments, mpendwa, equipments zenye zitakusaidia ucultivate your life 5 years to come, 10 years to come, ziko katika tarrying in the present, ziko katika groaning in the spirit. Zimefichwa, zimefichwa. Vitu za Mungu nilikwambia hazipatikani bure, zimefichwa mahali, na ni wewe uziendee na uzitafute kwa bidii mpaka utokelezee nazo. Usipoziendea mpendwa, how to cultivate marriage, na mahali marriage itakulemea. Uinue mikono useme sasa mimi na mambo ya ndoa taonania viu sasa. Bwana asifiwe sana. Ufanye biashara ulemewe, ujaribu hii ulemewe, sasa mimi na mambo ya biashara, because you don't have equipment. Nikikuita upake hapa rangi, hata nikupatia rangi yenyewe na una brush ya kupaka, utapaka na mkono. Bwana asifiwe sana. Mpaka nikueleze hapa nataka upake cream white, hapa nataka upake black, na uchorechore tu vitu hapa itokelezee smart. Na sijakupatia brush ya kupaka mpendwa, sijakupatia dust coat ama overall. Hiyo rangi si utakaa na mkebe hapa mpaka sasa uchanganyikiwe nitaipaka aje.
Hizo ndio tunaita equipments za kucultivate your land, ya cultivate your life. Mama akienda kuzaa lazima daktari akuwe na equipments za kumzalisha. Lazima awe na gloves. Lazima awe na zile vitu zingine ambazo wanajua. Na hili kanisa linaenda kuzaa very soon. Kuna watu wengi wameconfirm katika maono, katika ndoto kwamba tunaenda kuzaa. Wacha kuangalia, wacha kuhesitate. Stop lingering, wacha kuangalia nyuma, wacha mpendwa, wewe uko na capacity ya kuzalisha kitu. Ni vile labda haujajiweka katika position mzuri. You have not set yourself in a right position. Kuna watu wanajiangalia wanafikiria mimi sasa bado. Utakuwa umeiva lini? Kama last year ulikuwa unasema mimi bado. Hii mwaka unasema mimi bado. Tena next year utasema utakuwa mature lini? Ask your neighbor, utakuwa mature lini? Kuanzia 2020 ulikuwa unasema bado, mimi bado. Now it has come to a time that you must wake up. Wake up. Wake up and wait for the Lord's equipment. Na uanze kuendea zile equipments ambazo Mungu anataka kuwekelea juu yako. Uanze cultivate ile shamba ambalo Mungu amekupatia kwa ulimwengu wa roho. It's a painful exhortation. A painful exhortation. Ni gharama ya uchungu sana ambayo mtu analipa. Praise the name of the Lord. Ukisoma in the book of Genesis chapter 3 verse 16, ni Mungu wakati alikuwa na Adam na Hawa, wakati walikuwa wamevunja sheria ambayo alikuwa amewaagiza, Mungu akawaambia unto the woman. Sasa Mungu anaamuru mwanamke, because ni wanawake ambao wanalipa gharama ya kuzaa. Na kwetu sisi ni kanisa la Bwana, na kanisa la Bwana kwa Mungu ni bibi harusi, na Mungu anakujia bibi harusi. Wakati umesimama mbele za Bwana kama kanisa lake, kama bibi harusi, hata kama wewe ni mwanaume lazima uvae skirt, useme mimi ni bibi harusi. Bwana asifiwe sana. Uwe na moyo wa kubondeka na kunyenyekea kama vile bibi harusi anaendewa na bwana harusi. Hata hiyo siku bibi harusi haongeangi. Siku ya harusi bwana harusi anaulizwa, sema kama ni yeye, anafunua neti. Ni yeye kweli, ni yeye. Watu wanapiga vigelegele. Bwana asifiwe sana. So lazima kanisa lijiweke katika hiyo position ya bibi harusi. Na mwanamke ndio huwa anazaa, na ndio Mungu anamwambia Hawa ya kwamba unto the woman he said, I will greatly multiply thy sorrow and thy conception in sorrow that thou bring forth children. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa. Bwana asifiwe sana. Hakuna chochote ambacho kinazalisha kwa urahisi. Hakuna biashara ambayo inazaliwa kwa urahisi. Unataka kuzaa biashara physically lakini haujaizaa spiritually. There is a problem, my sister. Do you want to bear fruits? Unataka kugive birth ya business ambazo zitaboom, ambazo zitaendelea, ambazo zitainuka physically, but spiritually haujazaa hiyo biashara, utakuwa na shida. Because when the devil tests, he tests the foundation. Wakati shetani anajaribu msingi wa jambo. Unataka kuolewa na hiyo ndoa haujaingia nayo katika sacred place. Uililie, utravail, ulilie hiyo ndoa, umwage machozi. Bwana asifiwe sana. That is the foundation of that marriage. Na wakati shetani huwa anakuja, ana test the foundation. Ndio Yesu akasema ati kulikuwa na watu wawili, mmoja mwerevu na mwingine mjinga. Mwerevu alijenga nyumba yake katika mwamba. Wakati gharika, mvua ilinyesha, gharika likakuja, gharika ilishughulikia foundation of the house, haikushughulikia paa. Wakati kuna gharika, wakati kuna maji mengi yanapita, huwa yanapita kwa paa ama chini ya nyumba. Yanapita paa kwa chini ya nyumba. So always demons deals with the foundation. Foundation, how did you start it? How did you start that marriage? Did you start it in prayer? Shetani anagonga ndoa mingi sana kwa sababu hata hazikuanzishwa kwa foundation ya maombi.
Ilianzishwa tu kwa kuongea tu, tutakutana leo jioni, kuja unitembelee. Unaenda huko unapika sapa, unakula, alafu na anakuambia siwache tu utaenda kesho. Unajilalisha hapo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, unakuwa umeshapata ndoa. Bwana asifiwe sana. Foundation, shetani akikuja anaangalia foundation. Ako na legality ya kuingilia, maana anajua foundation is very weak. Bwana asifiwe sana. Hamkushikana mkono hata na hiyo fiancé wako akasema wacha tuombe hili jambo. Mkafast hata 3 days. Akasema we are still let go to confirm, let go to confirm. Shetani anapitianga hiyo sasa foundation ndiye anatetemesha. Biashara yako vile ulianza wewe ulipeleka pesa kwa mganga. Kamwambia nataka unisimamishie biashara. Sasa aliposimamisha ukapotea. Ukasema nimeokoka. Yesu ni Bwana. Sasa biashara inagongwa usiku na mchana. Foundation, shetani anaangalia, anadai haki yake, anasema hii biashara ni yangu. Mpaka uangalie vile utatoa shetani mikono hapo, umwambie toa hapa mikono, na sio bure. With travailing and sacrifice. Bwana asifiwe sana. Travailing and sacrifice. Weka yani uangalie vile utabadilisha hiyo msingi. Utaivert kutoka kwa shetani uiweke kwa msingi wa Mungu. Ndio sasa mbingu itaingilia na ikae hapo na ikuwekee security. Mapepo yanagonga watu through foundation. Bwana asifiwe sana. Na inahitaji mtu alipe gharama ya kumlilia Mungu na travailing na kulia na kumwaga machozi na kuwa desperate, kuwa na upweke, kuwa na upweke wa Mungu spiritual. Sijui ni Wakristo wangapi mpendwa katika kizazi chetu ambao wanafika mahali wana feel there's something missing in me. Kuna gap ndani yangu mimi ambayo haijajazwa. Ninataka nitafute msaada wa kiungu. Ninataka nijitume mahali kwa kamlima. Hata kama sina prayer point, lakini kuna gap ambayo iko ndani yangu. Ninataka kuwa na koinonia na Mungu. Nataka kuwa na fellowship. Kuna gap iko ndani yangu, na hii gap hata pesa haiwezi ikajaza. Hakuna rafiki mzuri hapa duniani anajaza hii gap. Akuwe na upweke wa kwenda kutafuta Mungu. Aseme ninaenda kutafuta Bwana hata kama ni siku tatu. Praise the name of the Lord. Mimi nimeitwa kuquicken watu, kuchokoza watu. Bwana asifiwe sana. Kukustabu na mavisu za kiroho. Uchokozeke mpendwa, useme this is not my lifestyle. This is not where I'm supposed to be. Si wale wakoma alisema hapana, hatuwezi endelea kukaa hapa. Hata kama sisi ni wagonjwa, hapana. Hatutakaa hapa sababu sisi ni wagonjwa. Shetani anaweza kupatia jina ya kucomfort. Akwambie sasa wewe kwa sababu uko katika hiyo hali hukusoma sana, wewe endelea tu kukaa hapo maana watu wako kusoma anakaanga hapo. Wewe sio watu wako kusoma, wewe ni mtu umeokoka. Bwana asifiwe sana. Unakataana na hiyo report, unasema hapana, ninaondoka. Kama mbaya mbaya, let me go. Wacha niende huko mbele maana hapa hakuna hope. Praise the name of the Lord. Maana hapa hakuna matumaini. Lazima niondoke. Niende mahali nitapata msaada. Mwanamke aliambiwa utazaa kwa uchungu. Hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Bwana asifiwe sana. Wale watu wote ambao wamepenya katika ulimwengu wa kiroho, kuna uchungu fulani walipitia. Before any glory there is scar. There is scar. Kabla ya utukufu wote kuna maumivu fulani. Kabla ya kuzaa mtoto mwanaume, mtoto msichana, kuna maumivu fulani. Watu wengi wanaangalia the glory, na mara mingi kitu inaonekana ni the glory, scar inakuwa imejificha. Maana mtu ameshapona baada ya scar. Lakini ukiangalia mtu yote ako na glory, enda umuulize, what is the scar behind this glory? Na the scar might be greater than the glory you are seeing. Praise the name of the Lord. Mpendwa, the scar, ile kidonda ambacho mtu alipitia akapata ile utukufu inaweza kuwa kubwa hata kuliko ile utukufu unaona. Siulize Yesu Kristo. Yesu alifanyiwa namna gani? Alitemewa mate, alikejeliwa, alitukanwa, alipigwa 40 stripes minus 1. Akachapwa. Na unajua ile mjeledi ilikuwa na makamba.
Na zile kamba zilikuwa na hooks. Ukichapwa hook inang'oka na nyama. Bwana asifiwe sana. Mara 39. Na kila hook ilikuwa imebeba magonjwa yako. Alafu tena isitoshe wakamvalisha taji la miba. Scars. Taji la miba yani ni kukejeli mwana wa Mungu. Ati miba iliroliwa round. Alafu akadungwa kwa kichwa yake. So thorns ziko all over the head. So kichwa kila mahali na mwaga da. Alafu akaekelewa msumari. Msumari kubwa kwa mikono yake. Alafu akaekelewa ingine kwa miguu yake. Alafu hakufungwa mahali popote kwa msalaba ati hiyo kiti msaidie kusupport kukaa kwa msalaba. Alikuwa anapumua, yani he was hanging alikuwa ana hang katika vidonda. Bwana asifiwe sana. Jesus Christ alikuwa ana hang katika vidonda za misumari, ndiye alikuwa na hang hapo. Yani the moment anaendelea kuhang hapo ndio uchungu inaendelea kusaturate katika mwili wake. Na miguu yote imegongwa misumari. Akiendelea kupumua anajiinua hivi. Anapumua anajiinua hivi. It was not a joke. Bwana asifiwe sana. He was giving a birth to a nation. Alikuwa anaendelea kuzaa. Kama angefanya hivyo sisi hatungezalika. Bwana asifiwe sana. Na wewe ni gharama gani ambayo umepewa ambayo unaweza ilinganisha na Yesu Kristo ambayo hautaki kuzaa? Gharama ya familia yenu peke yake inakulemea kubeba. Gharama ya maisha yako inakulemea kubeba. Gharama ya familia yako mama, ya kuombea familia yako inakushinda kubeba. Gharama ya kuombea familia yako mzee inakushinda kubeba. Praise the name of the Lord. He was travailing for our birth, ili ya kwamba tuonekane kama watu, tupate nafasi katika wokovu, tusamehewe dhambi zetu, tuitanishwe na familia ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndio Bible inasema ya kwamba katika siku zake zote aliishi kulia machozi akiomba. It is the book of Hebrews chapter 5 verse 7 to 10. Waibrania sura ya 5 mstari wa 7. Bible ya Kiswahili nayo inasemaje? Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Maombi pamoja, maombi ambayo imeunganishwa na kulia sana na machozi. Bwana asifiwe sana. Kanisa siku ya leo imefanywa kama bash, imefanywa kama club, imefanywa kama mahali watu kutumbuizwa, imefanywa kama mahali watu wanaenda kusherekea, imefanywa kama mahali unaweza shika watu muongee lifestyle, muongee vile mtanunua mandege mkienda ng'ambo, muongee vile lakini watu hawana ile kulilia haki. Watu hawana moyo wa kujua how was the first church ilikuwa imedesigniwa namna gani. Praise the name of the Lord. Watu hawako tayari kufundishika ama kufundishwa the price ambayo Yesu alilipa kwa sababu yetu. Ya kwamba ukiishi vile unataka na kuna gharama ililipwa, wewe ni kama you are abusing the grace of God. Praise the name of the Lord. Huwezi nunulia mtoto bike na hiyo bike kugharimu hata shilingi 30,000 ama 20,000, alafu mpatie aenda acheze nayo na arudi kama ameharibu, alafu uanze kucheka na yeye. Utacheka na yeye. Hata ingine itafungwa juu ikae wiki moja, waambie sasa hiyo bike nitauza, nirudishe pesa yangu. Si wazee inakuanga hivyo ama wamama? Lazima uwekelee sheria ile kitu ambacho umejua umegharimia. Lakini wokovu ambao Yesu alitugharimikia mpaka akataka kufa kwa msalaba, tunaichukulia namna gani? Salvation is easy. Praise the name of the Lord. Anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa. Huyu ni Yesu sasa. Alimtolea Mungu ambaye angeweza kumuokoa.
na kumtoa katika mauti. Maombi na dua, maombi na dua, na kulia sana na machozi. Those are sacrifices ambazo zimeandamana, ambazo zina deliver mtu, zinakuamua mtu, zinatoa mtu katika mahali. Ukizoea kuomba hayo maombi mpendwa, haiwezi fika miezi 6 kabla hujaona mlipuko wa mambo. Haiwezi pita miezi 6 kabla hujaona mlipuko wa mambo. Dua na maombi na machozi. Bwana asifiwe sana. Na yani na kulia sana na machozi, kulia sana, kumlilia Mungu sana. Bwana asifiwe sana. Watu wengi kanisani siku hizi machozi yao ilipotea. Yaani uko na shida milioni 1, lakini hata machozi ya kulilia Mungu hakuna. Ukitaka tuone machozi yako labda upoteze hiyo simu uko nayo. Ndio unaweza lia. Lakini kulilia Mungu, nasema sasa huyu Mungu mwenye sioni namlilia namna gani? Jesus Christ cried. Mahali nasema alilia mpaka machozi yake yakageuka kuwa matone ya damu. Alikuwa anataka kuzaa. Mpendo, ukitaka kuzaa vitu fulani katika maisha yako, lazima utoe maombi sana mbele za Mungu. Lazima utoe ibada sana mbele za Mungu. Vile unajiona uko hivyo, vile unajiona hivyo, vile uko, vile unajiona ati wewe ni mtu fulani katika maisha yako, my sister. Vile unajiona ati wewe ni mwimbaji fulani uko na upako hivi. Vile unajiona ati wewe ni mwalimu wa neno uko na upako fulani. Vile unajiona tuna minister unahudumia watu elfu kadhaa hivyo vile uko. Hivyo ndivyo vile uko katika ulimwengu wa roho. Sio uongo, si tunajidanganya. Hivyo ndivyo vile iko. Vile unajiona tuko na biashara kubwa, ati kiduka kikubwa hapo unauzia watu. Hivyo ndivyo vile iko katika ulimwengu wa roho. That is the evidence of faith. Hiyo ndio substance of things hoped for. Sasa vile iko hivyo, na ni kazi wewe umebakisha kufanya ili ikuwe hivyo sasa, ikuwe reality. Bwana asifiwe sana. Kuna kazi umebakisha kujituma ili ikuwe reality. Praise the name of the Lord. Ni iko tu hivyo vile unaona. Si Mungu alimuuliza mtumishi wako, what thou see? Unaona nini? Akamwambia vile uko, vile umeona hivyo ndio vile iko. Hiyo kitu unaona hivyo ndio vile iko tu. Bwana asifiwe sana. Ni time tu, ni time tu na wewe mwenyewe ndio imebaki. Time na wewe kupractice kitu unapaswa kupractice ili ifanyike. Bwana atusaidie sana tupate neema ya kutafuta uso wake. Bwana asifiwe sana. Bible ya Kizungu imesema in who in the days of his flesh when he had offered up a prayer and supplication with strong crying and tears unto him that was able to save him from death, and was heard in that he feared. Verse 8. Na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Hakuwa rebellious, alinyenyekea na akajifunza kutii. Sometimes tukikwambia ufanye spiritual practices unaonekana ni kama tunakutesa. Ni kweli inaonekana kama mateso. Bwana asifiwe sana. Kikuombesha hapa tuseme tunataka kutangaza 3 hours, maombi ya 3 hours. Tukikuja hapa Tuesday na Friday tukiomba 2 hours, unaona ni kama tunakutesa sana, lakini endelea kuwa mtiifu, kwa maana kuna kitu unapanda. There is a seed that you are sowing. We haufanani na mtu ambaye haombi, my brother, my sister. There is a seed that you are sowing. Na mbegu ikiwa katika mchanga, kabla haijaota ama kabla haijamea, huwezi jua kama kuna kitu. Ukipita pale unafikia labda ni shamba lililimwa likaachwa hivyo, lakini within some days utaanza kuona kitu imeanza kuchomoza. Mvua ikinyesha utaanza kuona matawi imeanza kupanuka. Siku zikianza kwenda, miezi ikianza kwenda, utaanza kuona mmea umeanza kuongezeka kimo. Baada ya muda fulani utaanza kuona mmea imeanza kuweka mazao. Bwana asifiwe sana.
Wakati wa kupalilia ikifika tena ujitoe uende upalilie. After some times utaona sasa imefikiria wakati wa kuvuna. Praise the name of the Lord. So you are not like someone who is not investing. You are doing something. And after some times utakuwa na kuharvest. So Bible inasema ya kwamba Yesu Kristo hakuona, aliendelea kuwa mtiifu katika ile mateso ambaye aliteswa ili ya kwamba baadaye akakuja kuukomboa ulimwengu, akakuja kutuzaa sisi. Bwana asifiwe sana. Lazima kama wewe ni Mkristo ambaye umeokoka na unataka kwenda mbali, kuna mateso fulani ambayo mwili wako inaona ni mateso, lakini wewe unayafanya kwa sababu ya faida yako ya kesho. Uliza jirani yako, wewe mwili wako unapitia mateso gani saa hii? Ukiallow mwili wako kutawale, mpendwa, hakuna, nilisema hakuna siku mwili inaweza kuambia sasa nimekula sana tufunge siku 3. Mwili haiwezi kuambia sasa tumelala sana, amka saa 7 uombe usiku. Haiwezi kuambia. Bwana asifiwe sana. Brethren, inafika mahali sasa kanisa litravel. If you are not seeing what God has said in his word, na unaamini ya kwamba hiyo kitu ni kweli, sasa unakataa kuishi maisha ya kawaida. Una adjust some gears in your body. You adjust some gears. Praise the name of the Lord. Mpaka uingie mahali watu wanaingianga, wakitoka wanatokea na ushindi. Mahali watu wanaingianga wakitokelezea wanatokelezea na ideas za biashara. Bwana asifiwe sana. Mahali watu wanaingianga wakitoka hivi, anapigiwa simu, nimekutafuta sana, niko na barua yako. Bwana asifiwe sana. Ati Yesu alijitaabisha, aliendelea kutii, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Alipokwisha kufanya nini? Kukamilishwa. Kuna ile sasa state of perfection. Mungu lazima akamilishe mtu katika course fulani ili akamwaminie vitu fulani katika maisha haya. God cannot entrust you with these riches if you have abused riches za kawaida tu zile uko nazo. Mungu hawezi kufanya kwa kingdom financial kama wewe mwenyewe umeshindwa kumanage ile capital kidogo unapata. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unanielewa mzuri mpendwa. Kama umeshindwa kutoa tithe na ile capital kidogo hatunapata, unaweza tolea hapo Mungu, alafu baki na hii kidogo upange nayo familia, ulipe nayo nyumba, uendeleshe maisha. Ati you cannot manage that level. Alafu unataka Mungu akubariki na kingdom, pesa ya kingdom, pesa ya ufalme. How? Wewe unaona how will it work? Itawaka namna gani? Lazima uanze kuwa manager mzuri wa kumanage kila ambacho unapata, ndio Mungu aone yenyewe this man can do it. Uwe manager ya kwamba katika hiyo biashara yako ukitoa 10% haiwezi anguka. Lakini kama wewe mentality yako ukisema nikitoa 10% tazama, kweli utazama. You are not a good manager. How can God entrust you na pesa ya ufalme? Pesa ya ufalme unajua ipeange watoto wa kiroho. Pesa ya ufalme wa Mungu upe mtoto wa kiroho. Umeharibu government. Maana hii pesa ilikuwa itume mahali mtu anaongezwa, mtoto alipiwe school fees unafanya alipiwi. Ilikuwa itume mahali mtu atibiwe ni mgonjwa, wewe unakula. Ilikuwa iwekwe mahali simamishe mradi fulani ya ufalme, wewe unafanya corruption. So lazima kwanza ukuwe manager wa your own money, your own money. Ukuwe manager wa time ambayo Mungu amekupatia. Bwana asifiwe sana. Ndiye alete watu wakusikilize, wapeleke time yao wakusikilize. Mimi nauliza kama mtu hujakaa na Mungu, unakaa na Mungu only 30 minutes, alafu na deliver message ya wanawa. Hiyo wanawa umetoa wapi? Hiyo message nyingine umetoa wapi? Bwana asifiwe sana.
Hiyo ujumbe ingine umetoa wapi? Ama sio kitu umejipangia pangia? Hata kama unasema utakuja kufundisha hapa, alafu nakaa na Mungu dakika 10, alafu nataka kufundisha wanawa, si utadanganya? Sababu hiyo message umepewa ni ya dakika 10. Mpendwa, lazima tuwe realistic katika mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Ile kitu umewekeza ndio unavuna. Huwezi vuna zaidi ya vile umewekeza. Huwezi patia ng'ombe maji lita 5 na tunyasi tunyasi hapo, na unataka ukamue maziwa lita 20. Kwani utakamua damu? Bwana asifiwe sana. Si wewe huoni hesabu haiingiani. Hii hesabu haiingiani. Lazima kama unataka lita 10 uipatie maji zaidi ya lita 10. Ndio convert ikuwe maziwa. So Yesu alikuwa ana travel hivi kwa sababu ya kutufanya nini? Kutuzaa sisi. Kutuzaa sisi. Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa watu wote, akawa sababu ya kutuzaa sisi wote. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Naendelea. Tasoma Isaiah 66:7. Mpendwa, watu lazima walilie Bwana, watu lazima watafute Mungu. Watu lazima watafute uso wa Bwana. Watu lazima waeke kando mambo mengine, wajue kitu ya kuprioritize. Nini sasa ninapaswa kuprioritize katika wakati huu? Unaweza prioritize biashara yako mpendwa, miaka kama 3 hivi uone bado inakufeli. Si wewe ufike mahali useme sasa hii biashara nimeiweka mbele sana, hata ile income inaleta ni kama bado haijanisaidia. Sasa urudi kwa drawing board uone what am I supposed to do. Labda ni Mungu anasababisha ikuwe hivyo, ili urudi kwa drawing board umuulize sasa Mungu nifanye nini? Akwambie sasa nitafute nikuonyeshe kitu ya kufanya. Seek me so that I will teach you what to do. Praise the name of the Lord. Usiishi maisha out of ignorance. Usifanye tu mambo kwa sababu watu wanafanya. Usikumbane na mambo mengine tu na unyamaze ati sababu watu wanafanya. Sometimes ukifika mahali unasema now nataka nitafute wakati wangu na Mungu. Si watu wanajipatianga off wanaenda holiday. Si wewe ujipatie off uende holiday ya Mungu. Isaiah 66:7 to 9 inasema, before she travailed she brought forth before her pain. She brought forth before her pain came, she was delivered of a man child. At kabla yule mtu aanze kulia, uchungu wake ulikuja. Kabla aanze kulia, uchungu wake ulikuja. Kabla aanze kulia, kabla aanze uchungu kuje, alikuwa tayari ameshajifungua mwana. Bwana asifiwe sana. Before Zion travailed, she gave birth. Kabla aanze kulia, alipeana, alizaa. Before her pain came upon her, she was delivered of a male child. Anasema verse 8, who has heard of such a thing? Ni nani ambaye ameshasikia kitu kama hicho? Who has seen such things? Nani ambaye ameona mambo kama hayo? Shall a land be born in one day? At kweli taifa litazalika na siku moja? Or shall a nation brought forth his moments in a moment? For as soon as Zion was in labor, she brought forth her children. As soon as Zion was in labor, she brought forth her children. You cannot bring your children if you are not in labor. If you are not in labor, brethren, kuna labor ingine ambayo unaamua kutesa mwili. Your greatest enemy is your flesh. You must admit that your greatest enemy is your flesh. Adui yako mkubwa hata si ati yule mchawi wa kwenu nyumbani.
Si ati hata yule mwenye mnapigana naye kazini, kama ungeshinda mwili, huyo ungemshinda automatically. If you overcome your flesh, nothing on this world can overcome you. If you overcome, if you dictate, ukiarrest the will of your flesh, maana flesh iko na will. Your flesh iko na will. Mwili wako uko na makusudi ama uko na nia fulani, na pia Roho wa Mungu ndani yako ako na nia fulani, na hiyo nia mbili iko contrary to each other, iko kinyume na ingine. So ukiarrest the will of flesh, useme nitafanya vile Mungu anataka, nitakula vile Mungu anataka. Unajua hata kula lazima ukule vile Mungu anataka. Bwana asifiwe sana. Kuna Wakristo wako gluttonous, wako yani walafi, hawana limits. Ukienda kwa sherehe unawekewa chakula kwa sahani tatu, unabeba ingine huku ingine huku, mpaka maji unabeba na mdomo, na chupa unaweka na mdomo, unaweka kwa meza yako tena unarudia zingine. So wewe hujaingia katika school of Holy Spirit akufundisha how to eat, how to eat. Akufundishe mpendwa. Unajua kanisa tunafundisha haya mambo kwa sababu yamekosekana sana. Hata kuvaa lazima Roho wa Bwana akwambie vile kuvaa. Inaweza kuwa hii suti nimeipiga pasi nataka kuvaa, niwe nachagua nguo asubuhi, Roho anavaa hiyo, wachana na hiyo. Kuna sababu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu hata katika ulimwengu wa roho nguo zina present mambo fulani. Lazima akupange pange, akufundishe hata how to talk, how to speak. How to speak. Maana ukiwa mtu wa kuongea ongea utaachilia, utaongea vitu ambazo hazifai. Weke kisu kwa koo lako. Kuna vitu zingine uzuie zitoke kwa mdomo yako. Bana zitakubatiza jina mbaya ambayo itakuharibia heshima. Zinaweza fanya opportunity mahali ipotee. Uongee kwa kitu kimoja hivi. Wale walikuwa na consider sema kumbe huyu mtu anakuanga hivyo. Hata sitamconsider tena. Sababu umeongea kwa kitu kimoja out of ignorance. We must teach these things, brethren. Wakati umeenda sana na shetani ameendelea kuinua sana kazi yake kupitia watu ambao wameifunzwa mafunzo potovu. And if you don't stand in the gap to teach the right doctrine, kanisa litamess na Mungu hata manifest. Utaonekana ni kana kwamba Mungu alikufa na kumbe Mungu bado ako anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. As soon as Zion travails, as soon as Zion travails. So inamaanisha Zion ikikataa kutravail, kanisa la Mungu likakataa kulilia Mungu haki, watu wa Mungu wakikataa kwenda kwa magoti, wamama wakikataa kuomba, wazee wakikataa kuomba, vijana wakikataa kutafuta Mungu, basi presence ya Mungu itadepart na kanisa litabaki kama limemea kama msitu. Hakutakuwa na uzima katika nyumba ya Bwana. Tutakuwa tunaenda kanisani kujitumbuiza, na maisha ya watu yatakwama, biashara za watu zitakwama, ndoa zitavunjika, maana hakutakuwa na presence of God. Biashara zitaanguka, watu watafutwa kazi, maana wamekataa tu principle moja ya kutravail. Hakutazalika mambo mazuri katika maisha ya wapendwa. Watu watakuwa barren, watu wataendelea kuwa barren. Unashika kitu haiendi, unafanya kazi fulani haiendi, unafanya kazi fulani haiendi, because tumekataa kutravail. Praise the name of the Lord. Anasema taifa lishaizaliwa kwa siku moja. Who has heard of such a thing? Who has seen such a thing? Nani ashaisikia mambo kama haya? Nani ambaye ameshaiona mambo kama haya? Shall a land be born in one day? Ya kwamba taifa mzima kweli linaweza likazaliwa siku moja. Inakwambia ni kweli, inawezekana kama Zayoni itatravail, kama kanisa litatravail. Bwana asifiwe sana. Hiyo kazi kubwa ambayo unataka, kama utatravail inaweza patikana na siku moja. Hiyo mshahara unataka iongezewe, kama utatravail inaweza ongezewa na siku moja. Hao watoto unataka uzae, kama utatravail, as soon as you travail, watoto hawa watazalika kwa siku moja. Bwana asifiwe sana. Naomboleza matanga ya Reverend Umau Pai. Alisema kuna mama mmoja alienda kwake kama amekata tamaa, akiambiwa na mume wake, sasa kama utazaa, this is your last year in this house, usirudi hapa. Akaenda kwake kama anataka kujiua, akamwambia mimi sasa Naona ndoa yangu inaenda kuisha na sikuwa na mahali pengine. Mtumishi wa Mungu akamwambia sasa, kwa sababu ulikuwa unataka kujiua, na mimi nitakupatia discipline ama punishment. Kila mwaka mtoto mmoja, kila mwaka mtoto mmoja, kila mwaka mtoto mmoja. Akakuja kwake na miaka 7, ako na watoto 7 tangu hiyo siku. Bwana asifiwe sana. Because that man travailed. Huyo jamaa kuna lifestyle fulani ambayo aliishi, ambayo ilikuwa lifestyle ambayo si ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Huyo jamaa anasema he fasted mpaka Mungu akamwambia sasa usifunge tena. Wewe unafunganga, Mungu anakuambia endelea, unakata. Yeye alifunga mpaka Mungu akamwambia sasa usifunge tena. Don't fast again. Ile kitu unasema nitapitisha. Mungu mwenyewe anakuambia, sio president hata atakufa. As long as Mungu amekalia kiti cha enzi, ile kitu unasema anafanya. Anaingia mkutano anasema naona vilema watatu wakitembea, wanaanza kutembea. Si ati lazima aanze kuomba. Kwa sababu naye kuna safari alitembea na Mungu. Kuna kasafari mpendwa, lazima utembee na Mungu, na sio kasafari karahisi. Sometimes unadungwa miiba ukiwa kwa hiyo safari, lakini usijikune, wewe endelea kutembea. Sometimes unaona ni kama unagongwa na mawe, lakini wewe endelea kutembea. Wacha hii kufunga, unafunga siku mbili unasema sasa nimesikia njaa, wacha nitaendelea next week. Siku mbili brother, siku mbili. Anasema alifast, akaambia Mungu alipofikisha 15 years in fasting. 15 years. Sio siku 15, sijui kama unanisikia vizuri, miaka 15. Mungu akamwambia hii mfungo yako sasa uachane nayo. Uma, chochote ambacho unataka sema nitakupatia. Yaani si hata akiingia kwa mkutano anang'ang'ana na wagonjwa, wanapona tu instant. Because that man, he travailed. He travailed. Na ukitaka kukusanya machozi ya Mungu, uanze kuishi fasted life. Mtu ameshiba nilikwambia hajui kulia. Hata kama amekopa na akashiba, yeye hajui amekopa, anakuwa na kiburi. Unakula chakula ya deni na uko na kiburi. Machozi itatoka wapi? Kwa nini watu wananyenyekea mpendwa, na wanaenda kanisani, wanaacha magari mazito hapo nje, wanaingia kwa ibada? Sababu those men wametembea na Mungu akawafinya, akaondoa kiburi. Mungu akawaingiza kwa lifestyle fulani ya kunyenyekea, ya fasting. Kama wewe una kiburi sana mpendwa, anza kufast. Ufast na uombe sana, utakuta hiyo kiburi inaanza kuyeyuka. Mtu ako na kiburi juu, anakuwa na kiburi hata akiwa na njaa. Bwana asifiwe sana. Si watu wanajitaka ati maskini jeuri. Hiyo jina anatoa wapi? Yaani wewe ni maskini tena wewe ni jeuri. Yaani wewe sasa utasaidika na nani? Maana neema ya Mungu haijamfikia unyenyekevu. Hata uone mimi ni maskini, wacha tu ninyenyekee sasa. Ndio unakuwa jeuri. Sasa utasaidika na nani kama wewe ni maskini jeuri? Bwana asifiwe sana. Mimi hakuna mtu anaweza niambia kitu. Mungu ndio naamini pekee. Mungu anatumia watu kusaidia. Bwana asifiwe sana. Huyo Mungu nataka kusaidia kwa njia gani? Mungu anatengeneza pesa. Mbinguni wanatengeneza pesa? Hawatengenezi pesa. Mbinguni hawana mashine ya kutengeneza pesa. Ni hao watu wenye Mungu anaweza connect nao. Apatie James idea, mwambie James, nunulia huyo brother kiatu mpya. Sasa kama alikuwa amekwazika juu James alihubiri hapa akamhubiri, angekuwa amekosana, mwambie James, hata nikikuona nasikianga tu roho yangu inachafuka. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka watu, maana travailing ndio inaingiza watu katika system ya Mungu. Kuna system fulani ambayo Mungu anataka kutrain kizazi. But how many are ready today? Wangapi wako tayari? Maana watu wako na shughuli mingi. Watu wako na program mingi. Hata vile tuko hapa watu wameshapanga program. Nikitoka hapa nitaenda kwa nyumba nifanye kitu fulani, nifanye kitu fulani. Kitambo saa 10 nitakuwa nimefanya 1 2 3. Na katika hiyo program yote hakuna kitu ya Mungu. Mpaka tena Sunday ndio tukutane hapa. Tena tuanzie kuinua kutoka chini mahali ulikuwa umeangukia, tena tukushike mkono tuende na wewe, tuende na wewe mpaka tujaze hewa. Tena ukitoka unaanza kupumua. Ikifika Wednesday wewe unasikia njaa ya kiroho, una starve spiritually. Una starve, maana hata kuingia tu kwa magoti uende ushirika, hata kuingia tu kwa magoti uombe 30 minutes, unaona ni kama kupanda Mount Kenya.
Kuna starvation, mpendwa, ya spiritual equipments in the body of Christ. Kuna upweke, kuna ukavu wa roho wa Mungu. Mimi nilisoma kitabu cha Acts of Apostles nikastuka. Watu wengi wanatamani zile ishara walikuwa wanafanya, lakini hawajui kile kitu walikuwa wanafanya ndio wafanye hizo ishara. They were breaking bread each and every day. Walikuwa wanakula Lord's Supper kila siku. Wacha ukisikia kuna siku ya Lord's Supper unaepa kanisani kwa sababu najua mambo yako yako sawa. Wao walikuwa wanakula kila siku. Ukienda kufanya ushirika kwa Bonventure, kabla tukunywe chai kuna Lord's Supper. Mnakula mwili wa Kristo, mnakunywa damu ya Kristo. Kesho kutwa tunaenda kwa Brother James, kuna Lord's Supper. Yaani wewe unaishi kama unajua kabisa mimi hata parapanda ikilia saa hii mbinguni direct. Lakini saa hii hata nikiwauliza wangapi Yesu akikuja saa hii wataingia mbinguni, utasema tuna mdomo wewe, lakini nikikuguza kwa mdomo, tukipima kwa moyo wako unaona niko 50-50. Na uko kanisani. Bwana asifiwe sana. Bado umebeba tu mjomba yako kwa moyo na tuko hapa na wewe. Unasema hiyo mjomba wangu kama angenisomesha sasa niko hawa watu watakianga na tuko hapo na wewe kanisani. So achilie mjomba wako uende mbinguni. Bwana asifiwe sana. Pendwa, travailing, travailing, shall a nation be born? For as soon as Zion was in labor, she brought forth her children. As soon as he was in labor, if you are not in spiritual labor, you can utazaa hewa, utazaa upepo. Kama hakuna labor yoyote unafanya kwa ulimwengu wa roho, kama hakuna kitu chochote unaekelea, unataka kuzaa nini mpendwa? Bwana asifiwe sana. Shall I bring to the moment of birth and not cause to bring forth, says the Lord. Nitaleta msimu wa kuzaa alafu nikose kuzalisha? Mungu anauliza. Shall I who causes to bring forth shut the womb? Mimi ambaye nasababisha watu wazae, nitafunga aje kizazi? Wengine wanasema Mungu alifunga kizazi changu, ni kama mimi huwa sikuangi na baraka, kila mahali naenda nakataliwa, mambo yangu hayajawahi kuwa sawa, sijawahi pata kazi. Mungu anauliza, yeye ambaye anasababisha watu wapate kazi, atasababisha aje wewe ukose kazi? That is the question God is asking tonight. Kama yeye ndiye anasababisha watu wapate ajira, atasababisha aje tena wewe ukose ajira? Inamaanisha kuna part yako haujaplay. Hawezi akasababisha ukose ajira. God is love, my brother. God loves you, my sister. Mungu anakupenda sana, hawezi akasababisha utaabike. Inamaanisha kuna part yako wewe haujafanya ili asababishe upate hii ajira, ama ili asababishe upate huyo mtoto. Shall I who causes to bring forth shut the womb, says your God. May the Lord help us. Utaenda Jeremia mnapomalizia. Jeremiah 19, Jeremiah 9:17. Sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi. Sitaacha kumsifu aliye. Sitaacha, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi. Sitaacha kumsifu aliye. Praise the name of the Lord, brethren. Kama haingekuwa travailing, Anna hangeleta kuhani katika nchi ya Israeli. It took travailing for the birth of Samuel. Maana huyu mama aliangalia akaona sasa. Biblia inasema alikuwa anapewa mpaka sadaka double portion na mmewe Eli. Lakini akafika mahali akasema hii sadaka hainifaidi kitu kama sina mwana katika hili tumbo langu. Na Mungu ndiye alikuwa ameshut her womb for a purpose.
Ya kwamba something that you are carrying is something very expensive ambacho hauwezi ukakipata hivi hivi. Kuna watu wengi hapa ambao wengine wamedelayishwa kupata kazi, lakini kazi yao ambayo Mungu amewapangia ni kazi ambayo iko expensive, hawawezi wakaipata hivi hivi. Bwana asifiwe sana. Iko na gharama fulani ambayo mtu huyo lazima ailipe. Lakini Mungu akikuobserve anaona bado uko na mchezo, unaingia kanisani saa 4. Bwana asifiwe sana. Na mpendwa, kuanzia Sunday tuna advance masaa ya asubuhi, tutakuwa tunaingia hapa 7:30. Maombi ya asubuhi. Wewe kama unalala endelea kulala. 7:30 asubuhi tutakuwa hapa. Naomba 1.5 hours. Because many of us, we don't have time with God. Sincerely speaking, you don't have time with God. Kama unaomba Jumapili peke yake, na hiyo Jumapili unaomba labda 1 hour. Divide 1 hour by 7 days. Uone ni unaomba dakika ngapi kwa siku. Less than 10 minutes. And you are serious. Lazima nikufanyishe mahesabu zingine uone hata wewe mwenyewe uko na mchezo. If you are supposed to give 10% of everything that God is giving to you, one day iko na how many hours? 10% ya 24 hours ni how many? 2 hours and 40 minutes. Na wewe unaomba 10 minutes per day. Si wewe ni mwizi hata wa masaa mbele ya Mungu. Bwana asifiwe sana. At least kwa siku uombe 2 hours and 40 minutes. Kwa siku moja uombe masaa mawili na dakika 40. Uliza jirani yako, wewe unaomba masaa mangapi? Wengine wameng'orota usingizi ya kiroho mpaka wanaota tu. Ndio maana ukilala usiku unaota ukikimbizwa na nyoka. Na umeokoka. Na umeokoka. Unaota shangazi yako mwenye alikufa 2019 amekutembelea na umeokoka. Unakuwa na wet dreams na umeokoka. That's a demonic. How mtu anashinda kwa presence ya Mungu anakuwa na wet dreams? How? How? Unaota umeshika pesa, ukiamka unapeleka mkono mpaka unashika pillow hivi. Kuna kitu. Umelala usingizi wa kiroho, mambo unaota tu ni ya kidunia. Wale rafiki mlikuwa mnacheza nayo game shuleni ndio bado mnacheza tuko. Mkiruka kamba. Na wewe ni mama sasa yuko kwa ndoa. Na mnaruka kamba shuleni. Bwana asifiwe sana. Umelala usingizi wa kiroho mpaka umejisahau. Unakumbuka Saturday. Unakumbuka Saturday saa 4. Kumbe kesho ni Sunday. Na hata sikuwa nimewatayarisha hawa. Yaani hata time uko behind the schedule. Syllabus inakimbia kuanzia Sunday tuko hapa saa 1:30. Ndaribashanda. Come and redeem time, brethren. Redeem time, for the days are evil. Redeeming time. Hata hii chakula unakula Sunday asubuhi, wacha kuamkia kwa meko. We kuja hapa, ukishinda njaa siku moja huwezi kufa. Najua chakula ndio inakucheleweshanga nyumbani. Lazima niamke nipike chai, nifanye nini? Sasa nitakula saa ngapi? Bwana asifiwe sana. Siku zingine sita unakula kwa nyumba ukienda kazi. Spare the meal of Sunday. Hata ambia Bwana hiyo nimekutolea kama sacrifice. Unikumbuke. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, lazima tu adjust. Ukiona uko na gari na inakimbia kwa kung'ang'ana sana, lazima upeleke garage iangaliwe. Kama oil imezeeka ama kuna bearings ambazo zimezeeka, hazisongi vizuri, ziekewe oil. Bwana asifiwe sana. Iangaliwe. Na kanisani ni mahali mtu anafanyiwa hivyo. Na huwezi toka na gari garage alafu bado iko na hiyo mashida ufurahi. Lazima utairudisha tena iangaliwe. Wangapi washai kuja kanisani baada ya kutoka akaona moyo wao bado ni mzito. Na anaenda tu nyumbani anasema wacha tu niende. Instead urudi katika nyumba ya Bwana uulize what is wrong. Kuna kauzito mahali fulani, natembea kama nimebend pande fulani. Mpaka ibalansiwe mzuri ndio uende nyumbani sasa moyo ikiwa sawa. Amwe bora unakuja kanisani for Physical appearance ni kama kuna kuja kusaini hapa jina, ukisaini unaingia kama kazini. Bwana asifiwe sana. Ukae useme mwaka huu nimeokoka tangu January mpaka saa hii ni October. Change gani imefanyika kwa maisha yangu? Ama hiyo hata ikusumbui. As long as umepata mkate ya siku, unaenda kazi, hiyo mambo tu iko sawa. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, kuna watu wakiokoka vizuri Mungu atawafanya kuwa dimension katika ulimwengu wa roho. Ukitembea unatembea na dimension fulani. Unatembea na dimension of healing. Ukisimama my sister uanze kuimba hapa, watu wanaanza kupokea uponyaji. Watu wanasikia tu kuna anga fulani tofauti ambayo imeshuka. Kuna mbingu imeshuka, maana umetravel ukatafuta hiyo dimension. Dimensions za Mungu haziingiwangi hivi hivi na watu ambao hawana cheti. Ushaihudhuria mkutano ambao ni mkutano mkubwa ambao lazima uwe na kadi ya kuonyesha who are you to enter, kuingia pale. Hivyo ndivyo dimensions za kiroho ziko. Hauingii tu kwa sababu umeokoka, lazima ujulikane kwanza who is he. Ni nani huyu anakuja. Ndio access katika hizo area. Na unajulikana katika ulimwengu wa maombi kutafuta Bwana. Ndio anaanza kujua huyu ni fulani, huyu shida zake zinakuanga hivi, huyu ana mzigo fulani anataka kufanya hivi. Baada ya kuinteract na mbingu muda mrefu, kuna sehemu ambayo sasa atakupatia access, uanze kuaccess, uanze kuaccess. Hii maombi tunashinda tukiombea pesa. Unashinda ukiombea pesa, unashinda ukiombea pesa. Ni kwa vile kuna maeneo fulani bado haujaingia. Bwana asifiwe sana. Unashinda ukiombea chakula, pesa ya sapa from January mpaka December. Hiyo mlango inafaa ifike mahali iwe imefungua automatically. Kama Mungu anasema utabariki wengine, utawabariki na nini na kama wewe mwenyewe una kitu ya kujibariki nayo, kujisustain? Bwana asifiwe sana. Yeremia 9:17 asema Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini nyinyi mkawaita wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje. Bwana asifiwe sana. Thus say the Lord of hosts, consider you. Fikirini ninyi. Fikiria hiyo maisha yako vile iko. Fikiria hiyo destiny yako vile ni kubwa. Unafikiria utaiaccess namna gani? Lazima uwe na strategy of how to access. Strategy. Wakristo wengi hawana strategy. Anasema tu mimi nataka kufanya kitu fulani, kumuuliza umeweka namna gani mipango ya hiyo kitu? Ana strategy. Bwana asifiwe sana. Na hiyo strategy sio ya dunia. Mungu ndiye anakupatia idea how to strategize. How to strategize your ministry, your business, your marriage. Unataka amani ipatikane kwa ndoa yako, uko na strategy gani? Unaiombea? Unaonyesha upendo kwa hiyo nyumba? Bwana asifiwe sana. Unatii ama unaheshimu? Those are strategies. Na kama kuna mahali kanisa limeangukia pakubwa, ni kuwa na strategies. Naweza sema tunataka watu waongezeke na hatuendi kufanya evangelism. Wataongeza kupita wapi? Watapitia wapi? That's one of strategies ya kufanya kanisa likue. We don't pray for advancement. Hatuombei kanisa lipanuke. We don't have strategy. Tuna wish tu ati siku moja tutakuwa na kanisa kubwa mpaka lenye linafika huko. Tutakuwa na mascreen. Itafanyika aje? Do you have strategy? Praise the name of the Lord. Anasema sasa mtafute wanawake ambao wanajua kulia. Thus say the Lord of hosts, consider ye and call for mourning women, that they may come and send forth cunning women, that they may come. Na mtumane wanawake ambao wanajua kulia kwa ustadi, kwa ustadi. Sio kulia tu ati kwa sababu kuna kilio. Unalia kutumia neno la Mungu kwa ustadi. Kuna kanisa moja nilikuta mahali linaitwa kanisa la waombolezaji. Hizi makanisa za local churches zinatoka katika jamii fulani ya Kenya. Wao kila siku ukipita hapo wanalia ni kama mtu amekufa. Na wanalia kwa lugha ya mama, lakini katika hiyo kulia yote hakuna hata maandiko moja wana present nayo mbele ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wao ni mourners. Wanalia kwa ustadi. Si Mungu ulisema hivi na hivi na hivi? Si Mungu uliahidi hivi kwa neno lako? Si Mungu ulisema hiki kitafanyika?
Si Daniel alienda mbele ya Mungu akasema, si Mungu ulisema tutakombolewa baada ya miaka 70, what is not happening? Kwa nini tumekwama hapa? Si miaka 70 sasa imeshaisha Mungu, si utuhurumie, utimize neno lako. Kwa nini maisha yangu inaendelea kukaa hivi Mungu, na umesema mimi nitakuwa kichwa? Kwa nini sasa nafungiwa nyumba na umesema mimi ndio nitalipia watu wengine manyumba? Kwa nini Mungu mtoto wangu anafukuzwa shuleni na mimi ndio napaswa kulipia watoto wengine school fees? Bwana asifiwe sana. Unalia kwa ustadi, kwa ustadi. Why is my life not changing? Unajituma mahali peke yako, unaomboleza hapo, unalia kwa ustadi. Bwana asifiwe sana. Kitu kama 3 days. Tena ukigoja kidogo tena unaenda. Unasema Mungu bado nakukumbusha. I am still in your presence. I am your servant. Sitaruhusu niendelee kukaa hivi. Bwana asifiwe sana. Wanawake ambao wanalia kwa ustadi, sio kuomba tu kiunduzo. Hujui unatokea wapi, unaanzia wapi. Umeandika chini mpaka scriptures za kuomba nazo. Bwana asifiwe sana. Fikirini ninyi mkawaita wanawake waombolezao ili waje, mkatumane na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje. Waje wafanye nini? Anasema mstari wa 18, na wafanye haraka na kutuombolezea ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Atuwafanye haraka wakuja atuombolezee. Praise the name of the Lord. Viongozi wengi wa maombi hata siku leo wanaomba kama wamekodoa macho, imekauka kama mawe. Sasa ukiambia Mungu have mercy upon us, kama unamgombanisha, umetoa kifua yote. Mercy gani hiyo unasema mercy? Mtu anaomba mercy anaomba hivyo. Ni mtu wako kwa magoti. Hata mwingine Bible inasema kwamba wakati wana wa Israeli walipigwa na Farao, Joshua alianguka mbele za Mungu kifudifudi, hadi tumbo ikaguza chini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Do you know who was Joshua? Do you know, unajua Joshua ni nani? Mtu ambaye aliongoza around 2 million people. At the end ya mfalme. Wewe sasa ni supervisor tu kwa kampuni, unaongoza watu 38 ama watu 8, hatuwezi piga magoti chini. Watu wako siku hizi wako na kiburi. Hatujui watu unaongoza mko nao kwa ibada hawawezi kuona ufala tumepiga chini magoti. Joshua was leading around 2 million people. Na akalala chini, akalalia tumbo tangia asubuhi mpaka jioni akimlilia Mungu. Chini. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema ya kwamba unless a corn of wheat dies, fall down and dies, it will abide alone. It will abide alone. Kuna vitu zingine mpendwa, usipokufa, kanisa lisipokufa kwa mambo mengine, lijifanye kama wajinga, litaendelea kubakia peke yake. Bwana asifiwe sana. Ukufe kwa kiburi, ukufe kwa mambo yako, ukae sasa kama mtu ambaye haujielewi for the sake of the kingdom, ndio Mungu akapata nafasi ya kuingia katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Nimekwambia your womb, your spiritual womb iko na capacity ya kubeba vitu vikubwa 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 vikubwa, but it first depends on you. Wewe mwenyewe, are you willing to? Uko tayari kutravel, kulilia Mungu, mwambie Bwana kile ambacho ulisema ninaamini kipo, ninaamini ya kwamba kitatimia. Sasa na kulilia Mungu wa Israeli ya kwamba usababishe kifanyike, usababishe kichipuke. Ukufe mpendwa kutafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukufe kwa mambo ya mwili, usababishe mwili wako utii sauti ya Mungu. Udictate your flesh. Praise the name of the Lord. Ati wao wanawake watusaidie kuomboleza, wasababishe macho yetu, kope zetu zichuruzike machozi. Machozi huwa yanapimwa mpendwa. Machozi ni gharama. Machozi ya kulilia Mungu ni gharama. Machozi ya kulilia Mungu iko na gharama kuliko machozi ya kulia ati mume wako amekufa. Machozi ambayo unalilia Mungu yako na gharama kuliko ile machozi unasema ati kazi yangu imeisha. Bwana asifiwe sana. Na hayo machozi huwa yanakuwa expensive na yanakuwa yamefichika sana. Sometimes hata mimi huwa nayatafuta na yanakosekanana. Lakini kuna wakati yanakuja, yanamwagika kama maji. For the sake of the kingdom of God. Unafikia ilifika wapi mpaka Mungu akasema ati hawa watu wananiletea sadaka ambazo hazifai, ni heri hata mtu asimame katika mlango Afunge hiyo mlango ya kanisa, mtu asiingie ndani. Can you imagine that statement? Ati Mungu ndiye anaisema. Ati kama wanaleta sadaka ambazo zimeoza, zingine zinakaa vibaya, ni heri hata mtu asimame kwa hiyo mlango ya kanisa afunge, ili mtu asikuje akaingia katika mbele zangu. Bwana asifiwe sana. Ukifika katika status kama hiyo na Mungu, unapaswa kufanya nini? Umlilie Mungu atuhurumie sana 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 sana. Bwana asifiwe sana. Nataka usimame kwa miguu yako, uambie Bwana akupatie mzigo.